Haya basi, yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Christopher Mwiti, ana miaka 28 kutoka Meru. Na anasema sasa hivi yuko Thika. Niliweza kuvurugana na bibi yangu ambaye anaitwa Joy Wanjiru, ana miaka 32. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 2.5 na kwa sasa ndiyo bibi yangu ako mjamzito. Nilikosana bibi yangu miezi 2 imepita baada ya last year juu ya mpango wa kando. Nilienda kutembea Meru, niliporudi akaniambia nimetoka kwa msichana mwingine. Tafadhali leo msinipite, nateseka sana, na akanipatia namba pale. Kwa hivyo bwana Mwiti, hatukupiti. Kwa hivyo acha nikupigie simu nieleze kile ilitokea kati yako na Wanjiru na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo tafadhali, naomba bwana Christopher Mwiti, shika simu yetu ili tuone vile
Please enter your password followed by the pound key.
tunakusaidia katika kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu tuweze kuzungumza.
Thank you.
Hello.
Yes, Mwiti, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Niko hapa, niko safe.
Ah, uko safe, okay. Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na Wanjiru?
Sasa Gidi, ilikuwa I think ilikuwa kitu March hapo
March this year.
this year. Sasa shosho yangu huko ushago alikuwa amegonjeka, sasa akatuita sisi, ndio akaniambia juu ni mimi mkubwa wa makazins wote niweze kuwajulisha tupatane nyumbani hizo tarehe walitupangia.
Mm.
Na unajua watu hawa watu wa Kongo wakishazeeka wamezeeka, huwezi jua ni nini anawaitia.
Kweli.
Sasa niliweza kuorganize kila cousins wangu wote wenye wako mbali, wengine wako kazi Nairobi, wako mbali, nikaorganize tukapanga tarehe ya kuenda.
Mm.
Sasa vile mimi nilitoka kazini nikaomba off nikapewa, alafu nikapanga na kazini wangu tupatane ushago. Sasa mimi vile nilitoka huku nikaenda ushago, nilikaa kama wiki moja.
Mm. Mm.
Tukamaliza mambo, shosho alikuwa amelala hospitali, tukaweza kumshughulikia akatoka na tukaacha kama ako safe.
Mm.
Sasa vile nilirudi mahali nilikuwa nakaa,
Mhm.
actually huyu msichana hatukuwa tumemove on pamoja, hatukuwa tumeishi pamoja. Alikuwa anakaa kwangu, I mean alikuwa anakaa kwake na mimi nilikuwa nakaa kwangu.
Mhm.
Mimi nilikuwa naenda kumtembelea na pia yeye alikuwa anakuja kunitembelea, like hatukuwa tumemove in pamoja, unaona.
Ah. Mm. Mm.
Sasa vile nilirudi kutoka Meru nikapata amebonda amebonda, nikijaribu kumuongelesha aniambie ni nini, akakataa aniongeleshi mpaka nikiingia kwa nyumba.
Mhm.
Mimi vile nilirudi kutoka Meru niliweza kumuita, hakukataa, alikuja mpaka kwangu, lakini nikaona amenuna.
Mm.
Nikajaribu kumuuliza ni nini shida, si uniambie ni nini shida. Na vizuri sana before niende nilimueleza chenye kimefanya nitoke niende mpaka Meru, chenye kimenipeleka huko. Akaniambia ni sawa, enda, lakini ujue umeniacha peke yangu. Nikahakikisha nimemsoti kila kitu vile hata taabika, nikamwachia hata pesa za matumizi.
Mm.
Sasa vile nilirudi nikapata amebonda, nikamuuliza ni nini, akaniambia wewe ulikuwa Meru kwa wasichana wengine, whereas mimi umeniacha kwa baridi, hutaki kujua nakaa aje.
Mm.
Sasa mimi nikamuuliza ni family issue ilifanya tuende, na nilikueleza vizuri before niende, na nikamuuliza si tuende na wewe?
Mm.
Akaniambia hapana, juu sikuwa nimejipanga na hata sikuwa nimesema kazini tutaenda next time. Nikamwambia ni sawa, wacha
Mm.
mimi niende. Sasa mimi akanirelease na nikaenda. Sasa vile nilirudi mimi kuona amebonda hivi, nikajaribu kumbembeleza nimuulize nini imefanya anikasirikie, aniongeleshe. Tumekaa na yeye alali kwa kitanda, anaenda analala kwa kiti. Sasa mimi nikajaribu kumuongelesha akakataa kunisikia kabisa.
Mm.
Sasa the following day vile alitoka kwa nyumba,
Mm.
alitoka akaenda kwake akachukua vitu zake nguo kidogo za kuchange juu nilipewa information eh. Akaenda mpaka kwao nyumbani.
Okay. Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda ningependa nataka tufupishe.
Mimi vile nilienda
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi huyu?
Sasa hivi yuko kwao nyumbani.
Walihamia kwao nyumbani.
Naye alihamia kwao nyumbani na nimejaribu mpaka kuenda kwao nyumbani nimuongeleshe. I think last Saturday but one nikaenda mpaka kwao nyumbani. Nikakaribia juu mimi naendanga kwao nyumbani. Vile nilienda nikamuita nikamwambia tafadhali kuja tuongee. Nikatuma mpaka brother yake nikamwambia enda umuite ukuje tuongelee nijue ni nini kinafanya anifanyie madharau hivi juu naumia. Akakataa, akajifungia hadi kwa nyumba. Mimi Gidi nilifika hapo kwao saa 2.
Kwa hivyo
Saa 2 nikakaa hapo nikajaribu kumbembeleza atoke tuongee. Imagine nikakaa hapo kwao mpaka saa 7. Mimi nikaona tu ni kama ananitesa, nikaamua kutoka nikaenda. Nikamtumia mpaka bosi wangu juu bosi wangu anamjua, ni kama ni watu wanajuana. Nilimintroduce kwake after hatujakaa sana. Nimemtumia mpaka bosi wangu akamwambia to meet this last Sunday, tukae chini tuongelelee na bosi wangu akiwa bado. Lakini vile ilifika hiyo Sunday alizima simu the whole day.
We, okay. Haya, inaonekana bwana Mwiti umejaribu kila kitu eh? Na imeshindikana. Kwa hivyo ulikuwa unataka tujaribu kumpigia na tuone kama mtaweza kupatana eh? Okay. Haya, naomba ushikilie hapo kidogo. Lakini unasema mko mmeoana, mlikuwa tu wapenzi, anaishi kivyake, anaishi kivyake eh?
Hatukuwa tumeoana.
Na kama mko mnaishi pamoja, kwa nini ahame aende kwao? Unajua hiyo kitu inanishangaza pia. Si alikuwa anaishi kwa nyumba yake?
Mimi alikuwa anaishi kwa nyumba yake, of which hata hiyo nyumba ni mimi nilikuwa nalipa eh.
Oh, wewe ndio ulikuwa unalipia hiyo nyumba.
Sasa mimi ndio nilikuwa nalipa hiyo nyumba na labda mimi kwa mafikirio yangu nilifikiria aliona maybe inaweza enda kumfuata huko ama kumvuruga juu ni mimi nalipa, ndio maana alichukua virago akaenda kwao nyumbani.
Lakini wewe unasema yeye anakuambia ulikuwa umeenda kwa msichana mwingine, lakini wewe ulikuwa umesema ulikuwa umeenda mkutano wa cousins kukutana na nyanya yenu.
Na hata mimi mwenyewe nilimwambia na nikamweleza vizuri kenye kimefanya niende nyumbani.
Na wacha nikuulize Bwana Mwiti, wakati mlienda hii mkutano ya makazin, mulipiga maselfie ama mapicha huko?
Zote niko nazo, mashelfi nini, family yote unajua mwezi patana na macousins ni watu mmeishi siku mingi hamjapatana.
Ulimuonesha?
Hiyo enjoyment tunapiga mapicha na vile nilirudi nikamueleza.
Ulionesha Wanjiru picha vile mnakutana?
Nilimuonyesha na bado nikiwa huko nilikuwa na video call namwambia, ikiwa mchana tuna video call namwambia. Alafu kitu ingine maybe ilifanya afikirie vibaya, huko ushago kunaaga stima. Sasa simu zikizima inabidi unatafuta mwenye ako area, either ako na anatumia solar kuchajie simu. Nilikuwa like nakaa mteja kama siku moja mbili, maybe hiyo time akipiga simu asikie iko mteja, ndio maybe mafikiri ilikuwa ina run out.
Haya, shikilia hapo tutafute Wanjiru eh? Usikate simu eh?
Okay. Okay.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute huyu mwanadada tuone itakuwa wapi, kwa sababu Mwiti amejaribu kila kitu jamani, mpaka video call. Kwanza hawa watu wanatakanga video call. Video call ya nini jamani? Ati hebu video call eh? Unaambia mtu na drive niko karibu kufika, nakwambia video call, na sasa hivi hujatoka. Ana haraka ya nini? Si angoje huko kwa barabara, anataka video call eh?
Imagine.
Ukisikia vile Bwana Mwiti anaongea, anampenda sana Bi Wanjiru ama Joy Wanjiru ambaye sasa hivi ni kama ameenda zake pale, na kile ambacho pia nimenotice, unajua nani Mwiti ni 28, Wanjiru ni 32.
Mm. Ah.
Ama mlisema age is just a number, lakini huwa ina play a certain role kwa mambo ya mahusiano pale.
Mm. A role.
Kwa hivyo sasa hivi Wanjiru ameenda kwao, ametoka kwa ile nyumba ambayo jamaa alikuwa amemkodishia, lakini jamaa anasema bado anampenda na angependa aweze kurejea. Anasema tu ni vile alimshuku, lakini yeye ameeleza kwamba ilikuwa ni mkutano ya wajukuu ambao alikuwa ameenda kukutana na nyanyao ambaye alikuwa anaugua pale, na hata ka video call na hata akapiga mapicha. Nimemuuliza kama kulikuwa na selfies. Unajua saa zingine kama una evidence mtu anaweza kushuku, lakini kama kulikuwa na macousins mpaka ungepiga selfie eh?
Yes. Kweli. Mm. Yes.
Na ndio mimi huwa nawaambia ukienda mahali popote piganga picha, ujiwekee tu, huwezi jua.
Yes.
Huwezi jua nini inaweza tokea mbele.
Yes.
Mke wako anaweza sema, "Ah, wewe ulienda kwa nani?"
Ehe.
Naona si nilikuwa na ghost hapa.
Ehe.
Ama nilikuwa na huyu hapa. Bora unasema nilikuwa.
Yes.
Kwa hivyo ni muhimu sana. Basi tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa kumpigia Bi Joy ama Wanjiru, tusikie yasemaje na tuone kama
Please enter your password followed by the pound key.
wataweza kuelewana na Bwana Mwiti ama Christopher
Thank you.
ambaye amejaribu kadri uwezo wake, ameenda hata kwa kina Wanjiru, amekaa kuanzia saa 2 mpaka saa 7, hiyo ni 5 hours akingojea ajitokeze waongee, lakini imeshindikana. Wacha tumtafute Joy. Hello?
Yes.
Hey, Joy.
Yeah.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Ah.
Nakupiga kutoka Radio Jambo.
Ah.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Hapana.
Ah, okay. Sasa iko hivi Joy, eh? Kuna jamaa ametutumia SMS hapa akisema kwamba kuna vile mlikosana kidogo
Mm. Mm.
na alikuwa naomba kama tunaweza kukupigia ili akuombe msamaha.
Mm.
Ni huyu jamaa anaitwa Christopher Mwiti. Unamjua?
Ah. Eh.
Okay, kuna vile alikuwa amekukosea, eh?
Eh.
Alikuwa amekukosea.
Eh.
Okay, alikuwa amefanya nini?
Muulize si anajua.
Kwa sababu yeye anasema hivi, eh?
Mm.
Anatuambia kuna vile alikuwa ameenda mkutano wa cousins kule Meru, walikuwa wameenda kuona nyanyao alikuwa anaugua.
Mm. Mm.
Eti alafu baada pale kurudi nyumbani, baadaye ukakasirika ukasema kwamba alikuwa ameenda kuona msichana mwingine.
Mm. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Mm.
Ukweli wa mambo ni
Hebu muulize kenye alifanya.
ebu ngoja kidogo kwa sababu naona simu yake imekatika. Ebu acha nimpigie. Usikate simu, eh? Dakika moja tu. Aya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo. Huyu Mwiti anatoroka wapi? Ama simu ama ni network. Unajua simu yake naona imekatika hapa.
Hiyo labda network.
Ni network, eh?
Yes.
Mimi nadhani anatoroka.
Please enter your password followed by the pound key.
Unajua kuna wakati sasa mambo imekuwa moto, unasema wacha nizime simu bwana, waongee peke
Mm.
Thank you.
yao. Wacha tumtafute.
Naam Gidi.
Mwiti, mbona unakata simu ndugu yangu bana?
Imekatika, imekatika.
Haya, usikate tafadhali, eh?
Eh.
Haya. Haya, Joy.
Eh.
Ndio huyu Mwiti hapa. Mwiti, hebu sema kile ulikuwa atakwambia Joy.
Hello babe. Hello.
Wewe nilikwambia usikuwa unaniita hivyo.
Sasa mbona nisikuite na nakupenda?
Endelea kuitana sana.
And then najua nime eh?
Mbona unanipeleka patanisho?
Babe, nimejaribu kukuongelesha, nimekupigia simu tangu last week. Nimejaribu kukuongelesha. Yes, najua nilikosea. Yes, najua hata wewe si eti huwezi kosea. Najua nilikosea. Nimeapologize na nikakuomba msamaha. Babe, nikakwambia yes, binadamu ni makosa, amani is to error. Najua nilikukosea, lakini yote hufika mwisho. Imebidi nikupeleke patanisho, ni apologize mbele ya nchi mzima isikie nikiomba msamaha. Juu najua nilikukosea, yes. After vile nilitoka Meru, hapo before nitoke Meru ulianza kuclaim nimeenda kwa wasichana, na hapo ndipo issue yangu na wewe ilitokea. Hapo ndipo tulianza kuvurugana. After hata wewe mwenyewe ulijua mahali tulifikishana, na nikakwambia yes, instead ifike hapo, wacha nitulie, na nika apologize.
Okay, Mwiti, hebu patia Joy pia ongee tafadhali. Joy,
Mm.
unasemaje? Kwa sababu ndio huyu Mwiti tayari ulikuwa ume
Ile makosa kubwa alifanya, anachukua simu yangu Sasa huwa tulikuwa tunatumia nini moja, FB. So nikitumia saa ingine nikitumia mtu nimwambie ati
Oh, ile SD card. Endelea, tunakusikia.
nikitumia mtu, tuseme nimetumia mtu message nimwambie FB, alikuwa kazini yangu, nikamwambia anitumie namba ya anko, ikadelitiwa, nikashindwa sijaandika hiyo namba, nani amedelete. Hapo ndio nikakuja kujua ni yeye anatumia akaunti yangu,
Oh, account yako ya Facebook.
anachukua anahaka akaunti yangu ya FB. Ana kama ni story kwa nini kwa FB anaweka picha mbaya mbaya. Sasa watu nyumbani wananipigia wananiuliza ni nini.
Oh, ako ameingia kwa account yako, kwa hivyo ana post vitu zake.
Na vitu zingine mbaya mpaka za uchi. Hizo ni nini sasa?
Aya. Picha yako ama picha ya mtu tu, mtu tofauti?
Hata kama si yangu, hata kama ni ya mtu tofauti, hiyo ni nini kusema ukweli? Unajua watu wanajua ni mimi nimefanya hivyo na si mimi.
Ah, kwa hivyo watu wa nyumbani wanadhani ni wewe una post hizo vitu.
Si ndio?
Na sio wewe.
Ah, vitu kama hizo.
Okay, nini tena? Hiyo ni kosa la kwanza, kuingia kwa Facebook yako ama account yako ya mtandao gani? Nini tena?
Kutoa pesa zangu kwa account.
Anatoa pesa kwa M-Pesa yako?
Kwa M-Pesa hata kwa bank.
Hata kwa bank.
Yeah, mtu kama huyu utakaa na yeye aje hata wewe?
Anatumia mbinu gani, ulijuaje?
Ni pini yangu alikuwa anajua.
Nani? Oh, pin.
Yeye. Kuna simu nilikuwa nimenunua mpya, aliibebanga mpaka wa leo ni yeye ako nayo na alikataa kabisa kurudisha.
Simu mpya pia kabeba. Haya. Nini tena?
Mambo na simu, acha mimi nangoja umalize kuongea.
Makosa ni mingi, vitu ni mingi. Vitu vingine siwezi hata sema.
Hey. We, nani Mwiti Christopher.
Yeah, nakusikia Gidi.
Ndio maana umetulia.
Kiza nikuambie mambo na mimi mambo na simu hivyo anasema mambo na simu. Simu ilikuwa yangu. Haya, mambo na pesa zenye anasema zilitolewa kwa account, mimi hakuna pesa niliweza kutoa. Haya, ni kitu ingine kitu nafanya niekelee hizo makosa zote. Mimi nilipata tu amechat. Kuna jamaa walikuwa na chat naye, walikuwa na chat na yeye. Hata before aseme hiyo account yake ya Facebook unaitumia, mimi nilikuwa naenda namuitisha simu, alikuwa anashika yangu na anashika yako. Na kuambia vitu zenye nilipata kwa hiyo simu, haki ya Mungu Gidi, sikudanganyi. Mimi nilipata vitu mingi sana kwa simu yake, lakini nikamuita kando, nikamuuliza hizi chat nani alikuwa na chat na mnaambiana aje na huyu juu.
Okay, Bwana Mwiti, Bwana Mwiti, unajua uko na story uko Mwiti, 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 tulia.
Huyo jamaa nakumbuka vizuri. Huyo jamaa nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri akikuja hata nilikuwa hiyo siku nakumbuka vizuri.
Unajua uko na story nyingi sana.
Hello.
Una story nyingi sana na kuna muda wa kueleza kila kitu. Kwa hivyo jibu tu swali alafu tusonge mbele. Wacha niongee na nani tena? Niongee na Joy. Joy. Kwa hivyo sasa wewe msimamo wako ni gani? Uliamua namna gani?
Mimi hakuna kitu nimeamua. Nimetulia tu hivyo kwanza, nitulia akili juu nasikia kichwa kama itaruka. Juu simu usiku na mchana nilimblock kila pahali, anapiga na private.
Anakupigia simu kila wakati.
Na private. Usiku na mchana unapata hata amepiga hata simu 200. Na hizo vitu zinaniudhi sana.
But babe nakupenda. Mimi nataka yes, mimi nakwambia ukweli nilikosea.
Kama jana alinitusi akaniita umbwa.
Yani anakutaka na pia anakutusi.
Mimi si yeye yes nilitusiana, lakini nilipiga simu akapea jamaa akaniitika.
Si ndio?
Ni ukweli. Alipea jamaa mwingine akaniitika simu.
Hakuna mtu nilipea simu.
Ndio huyo, mimi sikumtusi, huyo ndiye niliuliza unaitika simu kama nani? Unaitika simu kama nani? Sasa ndivyo alichukua simu baadaye after huyo jamaa kuniuliza ni we ni nani unapiga hiyo simu. After huyo jamaa kuniuliza ndio mimi nilimuita mbwa, sikudanganyi. Jamaa alipiga simu nikamuita mbwa. Sasa all of a sudden huyo akachukua simu akaniuliza unaniita mbwa? Sikujibu, nilikata simu.
Okay, kwa hivyo Joy,
Lakini hata wewe ukiwa mwanaume unaweza kupigia aje simu upatie mwanaume mwingine simu aniitike? Surely.
Joy,
Hakuna mwanaume nilipea simu.
Yes, najua Gidi nilikosea.
Okay, ngoja kidogo.
Gidi, najua nilikosea. Mimi najua nilikosea na ndio maana nimeleta patanisho hapa, mimi muweze kunipatanisha.
Mwiti, Mwiti unajua Mwiti unajua
Nimesema I'm sorry kwa yote ilifanyika, lakini nataka tu mapenzi yangu na yeye irudi vile tulikuwa.
Okay.
Namuhitaji sana na nampenda.
Mwiti, kuwa mtu wa kutulia ndugu yangu. Unaongea sana ndugu yangu. Tulia, tulia.
Sasa hiyo ndio inaniudhingi sasa.
Oh, hii kuongea sana pia nakuudhi.
Si ndio hakupeangi time uongee ujiseme.
Kwa hivyo Joy, unaweza thibitisha kwamba huyu jamaa amekuwa akikuibia pesa na pia anaingia kwa account zako na pia umesema
Si ndio, wacha hivyo anasema ni simu yangu. Ati alikuwa anatumia ni simu yangu alikuwa anatuma na si simu yangu nilikuwa nimempea, hata si hatukuwa nini pahali pamoja ndio atume hizo vitu, nikaanza kupigiwa na watu nyumbani.
Kwa hivyo uamuzi wako sasa hivi ni utulie kidogo, utaamua baadaye kama unarudiana na yeye ama urudiani na yeye.
Mwambie anipe time na acha kunipigia simu.
Okay. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio alikuwa anataka kujua. Kwa hivyo Bwana Mwiti,
Yes.
umesikia msimamo wa Wanjiru ama Joy? Umesikia msimamo wake?
Mimi hata kitu angeniambia juu Gidi ameniambia hiyo for so long ni ngoje. Sasa tuko karibu miezi 2. Kitu mtu urelease msee amwambie yes haitaivana kuliko uniweke pending whereas ama uko na watu wengine nje ukifanya nao mambo zako uniweke pending. Instead ya kuniweka pending, Gidi mtu anaambiaga msee cheki haiwezi kuwa we kanyanga bwaku bwaku. Utaweza kujua, lakini ukiniweka pending
Bwana Mwiti, mambo ya mapenzi haiharakishwi.
Gosi, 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 wacha kucheka. Hapa hakuna kucheka. Naumia mzee.
Hajui kugoja.
Wewe Mwiti, Christopher Mwiti, lazima ujue kungoja. Haya ni mambo ya mapenzi, kwa sababu tayari umekosea mwenzako na amesema nataka kutuliza akili. Wacha tulie, akiamua mrudiane ni sawa, asipoamua kukusamehe pia ndio hapo hapo.
Lakini tumekaa sana bila kuniambia.
Kwa hivyo sasa unataka nimlazimishe? Unataka nimlazimishe?
Si umlazimishe, ni yeye aseme kama mimi anitaki, instead kukaa kuumia, mimi aniingie tu ni move on ama nifanye tu nijue tu mahali niko.
Ameshakwambia. Okay, Joy, Joy, hebu mwambie kile anataka kusikia basi, mwambie vile unataka kumwambia.
Mimi hakuna kitu namwambia, namwambia tu agoje.
Angoje.
Nimwambia anipe time, hataki.
Okay, kwa hivyo mimi nataka umwambie hivi kwa sababu yuko hapa. Mwambie Christopher Mwiti ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mwambie asikie.
Mimi namwambia Chris anipe time nifikirie. Hivyo tu.
Okay, Chris umesikia? Okay. Haya, maneno ya mwisho Chris ambayo ungependa kuambia Joy tukimalizia, mwambie maneno ya mwisho.
Babe, mimi nakupenda na unajua hata wewe nakupenda. Usiku na mchana sipati usingizi. Unastuka mimi nakupigianga usiku simu hata usiku wa manane, saa 9, saa 10, saa 8 mimi nakupigia simu throughout juu nakupenda. Kitu nataka ni nimekupeleka patanisho, sikuwa na kusudi baya, ili hali tu tuelewane. I'm sorry kwa yote nimekufanyia. After mtu ameenda ndio una realize kweli ilikuwa true love. Mimi nataka tu turudiane, turudi vile tulikuwa. Nataka kukuona sana kwa maisha yangu. Umenifunza vitu mingi za maana. Nakupenda na sitaacha kukupenda na sitawahi weka mtu mwingine mahali nimekuweka. Nakupenda sana.
Okay. Haya, nani Joy,
Yes.
kabla useme maneno ya mwisho ningependa kuuliza mahali ulikuwa unaishi ni nani alikuwa analipa?
Mimi sikaangi nyumba ya kulipa.
Oh, ukaangi, kwa hivyo hujai kaa nyumba ya kulipa
Hapana.
na hajawahi kukulipia nyumba?
Mimi hakuna pesa yake ananipeanga, hebu muulize.
Hakuna pesa yote amewahi kukupatia ama pesa yote ambayo amewahi kushughulikia.
Mtu namwambianga ninunulie kitu sina pesa, nibaie hivi sina pesa.
Yaani leo unanikataa live and direct.
Wewe Mwiti nyamaza, ushamaliza, ushamaliza, ushafunga.
Sawa.
Haya ni maswali ambayo nauliza kwa sababu kuna kitu imenikujia kwa akili. Ndio maana nauliza ili nijue vile wanajambo watakuwa wanachangia.
Sawa.
Kwa hivyo Joy unasema hakuna nyumba Mwiti alikuwa anakulipia hapa Thika.
Hapana.
Wewe unaishi kivyako na una pesa yako na unafanya shughuli zako.
Eh.
Okay. Haya, mwambie maneno ya mwisho basi.
Mimi sina mambo nitamwambia, namwambia anipe time.
Akupe time, eh?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Yeah.
Haya, asante sana.